Glory akafunga mlango na kusogea mezani, akaweka trei ya vyakula, ndipo akamsogelea Yusufu na kumbusu mdomoni, kisha akamuuliza.
Vipi, umeamkaje mpenzi wangu?
Yusufu alishusha pumzi nzito na kusema kwa unyonge, Glory, kumbe wewe ndo umenifanyia hivi? Glory akaweka mikono yake juu ya mabega ya Yusufu huku akimjibu.
Kipi kibaya nimefanya zaidi ya kulitetea penzi langu kwako?
Yusufu akatoa mikono ya Glory kutoka juu ya mabega yake huku akisema kwa hasira, Umeshaniharibia, umeniharibia kwa mchumba wangu, halafu unasema eti unatetea penzi lako. Penzi lako na nani na yupi? Glory akavua viatu huku akimjibu bila wasiwasi.
Yusufu, wewe kasirika, unune, lakini nimeshakufikishia na nishakupa taarifa. Yaani nilichoamua kukifanya nimeshakifanya. Nilikuambia tangu mapema kuwa hauwezi ukamuoa yule mwanamke wala mwanamke mwingine yoyote yule zaidi yangu mimi. Nimefanya kila kitu kwako ili tuwe pamoja, tufunge ndoa, tuishi maisha yetu.
Yusufu akajibu kwa jazba, maisha yetu yepi? Hivi unajisikia lakini hata unavyoongea wewe mwanamke eh? Na hapa sasa ndo ninapojua kuwa wewe ni mtu mzima ovyo. Yaani mimi nikuoe wewe na utu uzima huo ulionao kweli, mimi nikuoe wewe Glory, wewe ambaye unakaribiana umri wako kabisa na mamangu mzazi. Glory akajibu kwa hasira.
Yusufu, shut up! Unanitukana kwa sababu ya hicho kimwanamke chako eh? Hiko kimwanamke chako ulichotaka kukioa ndio unakiona ni cha maana sana kuliko mimi. Ina maana leo hii mimi mapenzi yangu kwako si chochote, hauyahoni, hauyathamini wala hauyajali.
Yusufu alifyonya kwa hasira, kisha akaokota viatu vyake chini na kusogea mlangoni. Aliposhika kitasa kutaka kufungua mlango, hapo ndipo alipogeuka nyuma huku akisema, naomba kadi ya kufungua mlango niondoke. Glory akamjibu.
Huwezi ukaondoka humu ndani kabla hatujaelewana mimi na wewe. Kadi hii hapa na sikupi.
Glory akaichomeka ile kadi ndani ya shidilia na kumtazama Yusufu kwa kujiamini sana. Hapo ndipo Yusufu alipotupa viatu vyake chini, akaenda kumvamia Glory kwa lengo la kutaka kuichukua ile kadi, hali iliyopelekea wawili hao kuvutana na hadi kufikia katika hali ya kupapasana mwilini, wakishikana hapa na pale. Mwisho wake Glory alijikuta akidondokea kitandani, hali iliyopelekea wawili hao kujikuta hisia zao zikihama kutoka katika ugomvi mpaka kuingiliana kimwili. Muda huo Faraja akawa ndo anatoka bafuni kuoga, akakuta simu yake inaita, na alipoangalia akaona kuwa anapigiwa na namba ngeni. Hivyo alipokea na kusikia sauti ya kiume ikisema, habari yako, hapa ni katika hospitali ya Madonna, bila shaka tunazungumza na Faraji Amani Mkinda. Faraji akajibu, yes, ni mimi. Yule daktari akasema, tumekupigia simu kwa sababu tunataka kukufahamisha kwamba unahitajika hapo hospitalini. Mgonjwa wako amepata fahamu, ameomba kuonana na wewe.
Faraji akajibu, sawa sawa dokta, nashukuru. Basi nafika hapo muda si mrefu. Kisha akakata simu na kuanza kujiandaa, alafu akaondoka kuelekea katika hospitali ya Madonna. Muda huo mlinzi wa nyumbani kwa Mr. Mahaha akawa ndo anafungua geti, kisha magari ya Mr. Mahaha na Mr. Jerry akaingia, alafu akateremka katika magari yao. Ikiwa Tumaini ndo anafika pale, akawasalimia kila mmoja na kisha akafungua buti la gari, akaanza kuteremsha mabegi kuyaingiza ndani. Hapo ndipo Mr. Jerry alipomsogelea Evelyn na kumsalimia. Mama Farhani, habari za miaka mingi. Evelyn alinyanyua macho kumtazama Mr. Jerry usoni. Mara ghafla akajikuta akijawa na hisia kali za maumivu. Akakumbuka siku alipopokea taarifa ya kifo cha Mr. Jerry kule kijijini kwao Izazi mkoani Iringa. Evelyn akashindwa kujizuia, na hapo ndipo alipoanza kulia. Ikabidi Mr. Jerry amkumbatie Evelyn huku akimwambia, usilie mama Farhani, nyamaza. Nancy akasogea pale na kumshika Evelyn huku akimwambia,
Usilie bwana Mama Farhani, nyamaza, nyamaza, usilie.
kisha akamfuta machozi na kumkumbatia. Wakati huo Mr. Jerry akawa amemsogelea Farhani, akamshika begani, alafu akatabasamu na kuonekana machozi yakimlenga machoni, huku akisema, hey Farhani, sasa umekuwa ni kijana mkubwa mwanangu. Mr. Jerry alijikuta akishindwa kujizuia, hivyo alimkumbatia Farhani kwa nguvu, huku machozi yakimdondoka. Wakati huo Farhani anaonekana kuwa mnyonge kupita kiasi. Akanyanyua macho kumtazama Mr. Mahaha, alafu akafumba macho na kunyanyua mikono yake akamkumbatia Mr. Jerry. Baada ya hapo wote waliingia ndani wakaketi kwenye makochi pale sebleni, isipokuwa Farhani peke yake ndiye aliyekwenda kuingia kwenye lifti na kupandisha gorofani moja kwa moja kuelekea chumbani kwake, ambako alifikia kuegemea ukuta huku akifikiria, sielewi hata natakiwa kufanya nini kwa sasa. Nancy kashanivuruga akili yangu, kaitangaza ile mimba huku masuala yani huku masuala ya baba nayo ndio hayo yamekuja. Japokuwa mama alishaniambia na najua ukweli ni upi, lakini mpaka sasa niko njia panda. Na kwaje na baba wawili? Japokuwa mama ndiyo yeye alishanieleza kila kitu na nilimuelewa katika hilo, lakini kwa hili lililotokea sielewi kwa kweli. Mara Farhani akashtuka baada ya kusikia mlango unagongwa. Hivyo alinyamaza kimya kwa sekunde kadhaa, ndipo akasema, ingia, mlango uko wazi. Mlango ukafunguliwa, akaingia Tumaini akiwa ameshika mabegi ya Farhani, ambapo alifungua kabati na kuyaweka huku akisema.
Farhani, pole kwa safari, unakaa umechoka sana.
Farhani akashusha pumzi na kusema, no, wala sijachoka sana. Tumaini akauliza.
Lakini mbona unaonekana kama umechoka au ni kama mtu mwenye stress hivi?
Farhani akamtazama Tumaini huku akitabasamu, Ndipo akasema, Tumaini, niko sawa bwana. Kwanza nilikumisi mno, yani hebu njoo kwanza nikumbatie hata kidogo. Farahani na Tumaini walikumbatiana huku kila mmoja akicheka na kuachilia tabasamu mwanana. Kisha Tumaini akaondoka kwenda sebuleni kuwauliza kila mmoja kuwa atapenda kutumia kinywaji gani, na baada ya kila mmoja kutaja kinywaji anachohitaji, ndipo Tumaini akaelekea jikoni kwenda kuandaa vinywaji hivyo, huku Mr. Jerry akawa anasema, Hongera mdogo wangu, nafurahi kuona kuwa ukiwa na mafanikio makubwa kama haya. Mr. Mahaha akamjibu, Asante kaka, nashukuru sana kakaangu, ni mipango ya Mungu ndio imetufikisha hapa. Ehe, hebu tuambie kwanza, ulikuwa wapi na unafanya nini miaka yote hiyo? Mr. Jerry akaanza kuwasimulia kila kitu kilichokuwa kinaendelea kwenye maisha yake tangu pale ilipotangazwa kuwa amefariki. Muda huo visiwani Zanzibar, Switi Pili na Mheshimiwa Salum wakawa ndo wanaingia katika gari la watalii, alafu wakaanza safari ya kutoka katika hoteli ya Verde mpaka katika hifadhi ya taifa ya Jozani Chwaka, ambako walikuwa wanatembezwa sehemu mbalimbali za hifadhi hiyo, wakionyeshwa wanyama na maeneo ya kuvutia, huku ikiwa Switi Pili anapiga picha. Wakati Switi Pili na Mheshimiwa Salumu wamefika katika sehemu ya kufuga kobe, ndipo Switi Pili alijipiga picha huku akiwa anawalisha majani kobe wale, alafu akamtumia mpenzi wake Faraji, ambapo picha hiyo alimtumia kupitia mtandao wa WhatsApp. Na ndipo ndani ya dakika chache Switi Pili akaona Faraji amemtumia picha pia, ambapo alifungua haraka, na hapo ndipo Switi Pili alipoonekana kushtuka mno baada ya kuona picha ile inamuonyesha Faraji akiwa ndani ya gari katika makutano ya barabara ya Mwenge. Sugar Mama